Mfahamu, hawa ni katika miongoni mwa Mungu aliwapa utume akawapa na nini na ufalume. Nabii Allah Daud sio na Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam. Wafahamu, akajalia ja'alakum mubarak wa mulukan, ja'ala fikum wa ja'alakum mulukan. Wafahamu, wengine wakafasiria mufasirina akawajalia ni watu wenye kujitamalaki ni wenyewe na kupekesha mambo yenu ni wenyewe. Mulukan manake mulukan ni jamu ya malik, kisha mkanini malikun, mfahamu mfalume. Muluka ni jamu ya malikun, mfahamu. Mkawa nyinyi mwenye kujitegemea, mkawa nyinyi mwenye kujipekesha nyinyi wenyewe mambo, baada ya kuwa muko chini mfahamu ya udhalilifu na unyonge na utumwa wa Firauni. Tumefahamiana vizuri? Tumefahamiana wale chini ya nani? Ya Firauni. Bani Israila wakawa ni madhalili kama watumwa wakitumishwa, sababu ndani ya Misri kulikuwa kuna kabila ni mbili, Maaqbat Qibtu na Bani Israila. Mafahamu Bani Israila, haya ni makabila yalikuwa ndani ya Misri, ni Qibti na Bani Israila, na Firauni kabila lake la Qibti. Kwa hivyo akawa ameonyesha sana kuwadhalilisha hawa Banu Israila alayhi salatu wassalam. Na asili ya Banu Israila, mfano Banu Israila watoto wa huyo Israeli. Israeli ni nani? Ni lakabu ya Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Ilianza hapa kwa Yaqub. Tunafahamu vizuri? Banu ni watoto, Israila wa Israeli. Mafhumu Banu Israila. Israeli mwenyewe ni nani? Ni Nabii Allah Yaqub, ni lakabu yake. Nabii Allah Yaqub aliitwa Israeli. Na maana Israeli, kuna Isra na Ilu. Israeli kuna maana Isra peke yake, Ilu peke yake. Mafahamu Isra Kiibrania abdun, mafahamu Ilu salihun, maana yake abdun salihun, mja mwema Kiibrania. Mafahamu, tumefahamiana? Ndio maana inaitwa Israeli. Awalu Israil Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Limeanza hapo kwenye. Tumefahamiana vizuri? Israeli ni jina la lakabu ya nani? Nabii Allah Yaqub. Israeli tu jina Israeli. Banu ni watoto wa Israeli, ni hawa Mayahudi. Banu Israila ndio inaitwa Banu Israila Mayahudi. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Israeli Israeli tunafahamu. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Mfano au muluka ni kwa maana ya kujitamalaki wewe mwenyewe na kujibakisha pia. Mfano mkawa mkatoka huru, mkakula mmoja anaweza kujisimamia mwenyewe, kujipekesha mwenyewe. Sallallahu ala Muhammad. Mfano atasema kana Bani Israila, walikuwa hawa Israila, idha kana li ahadihim khadim, akiwa mmoja wao anamtumwa, wa dabata na mnyama, wa mraati na mwanamke, kutiba malika. Mfano waambia huyu ni maliki mwenye kutamalaki. Mara wahu Abu Daud an Zaid bin Aslam asema hivi, man kana lahu baitu wa khadim fahuwa malikun, huyo ni maliku. Wafahamu ni mtamalaki wa nyumbani kwake. Wa kauli Abdullah bin Amr bin As kama fi Sahih Muslim, kama ilivyo katika Sahih Muslim. Nani huyu bwana? Abdullah bin Amr alimuuliza mafahamu mtu, idha sa'alahu rajul mafahamu qaila, ihlaja kumwambia alasna sisi muhajirina min fuqarai, ni katika mafukara sisi. Faqala Abdullah, Abdullah akamwambia yule bwana, alaka mraatu ta'wiliha, una mke unakaa naye? Qala na'am. Alaka manzila, una nyumba?
Maliki. Sasa kule siku hapa kila mmoja ni maliki nyumbani kwake hapa, mwafahamu wazi wazi, maadamu una nyumba, maadamu una mke, maadamu unapekesha nyumbani chakula, una khadimu, basi fa anta malikun, wewe ni mfalume. Kwa hiyo tumepata tafsiri ngapi? Tatu. Yana kumuluka ni kwamba ni hakiki wafalume wanapatikana wakihakikia kutamalaki, Nabii Allah Daud wa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam. Au muluka huru na kwa kuweza kujimaliki mwenyewe, kujipekesha mwenyewe kwa njia ya wale Bani Israila waliko chini ya utumishi wa Firauni na udhalilifu wa Firauni, na wakawa wale mahadimu watumishi. Baada Mwenyezi Mungu kuokoa na Firauni, wakawa nao wenyewe ni muluka, waweza kujimiliki wenyewe, kujimiliki wenyewe, kujipekesha wenyewe, kufanya mambo yao wenyewe kwa hiari zao wenyewe. Annahu ja'alahu mulukan. Ya tatu, annahu ati, Mwenyezi Mungu aliwapa Bani Israila ma lam yuti ahadan min alalamin, kwa wakati wao, sio mpaka leo wao, la fi zamanihim, wafahamu, kutokana na zamani zao walikuwa wao Mwenyezi Mungu aliwatukuza, wafahamu, akawapa utukufu, akawafadhilisha, wafadhaltukum ala alalamin, nikawafadhalisha kuliko alami wakati wao. Umefahamu? Tumefahamu sana, lakini sio wakati huu. Wakati huu ni ufadhili wa Mtume Muhammad, fadhalahu ala alalamin, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfadhilisha Mtume Muhammad, fanasakha kila shay, mfahamu wadhihin. Mwenyezi Mungu akampa ufalume Mtume Muhammad muluka, utume wa kimaanawi, si utume wa kihakiki, wafahamu wadhihin. Na akawatoa watu katika utumwa. Mtume Muhammad mfalume akaja akatoa watu katika utumwa, utumwa wa wafahamu wa hawa nafsi zao, wafahamu idhlali yao, ujinga wao, hii ni khadimu, fahamu matamanio ya nafsi zao. Afaraaita afaanta takunu alayhi wakila, afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila. Mfahamu hawa nafsi zitawali, wakati kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama tumezungumza jana, fatra min zamani zikapita ile fatra, watu wakasahau mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafahamu. Ndio maana taka dhikra kila wakati, sababu binadamu ameumbwa na mambo mawili, al-khata wa nisyan. Ameumbwa kukosa na kusahau. Ni tabia yako, na ukitokosa si binadamu, na ukitokosa si binadamu wewe. Tabia ya binadamu ni kosa, kukosa kosa ni tabia ya binadamu, kukosa sana na kukosa kidogo kidogo, lakini kwamba hakuna kukosa basi wewe si binadamu. Unafahamu? Ni tabia yako aliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukosea kosea na kusahau sahau. Ndio maana kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeta mitume mara baada mara ili kuwarudisha watu katika misimamo yao ya kule kupotea, kwa sababu ukikosa kosa kitu kiingia ndani kuna wakati basi unasahau sahau. Ndio hiyo watu walikuwa ni fatra mina zamani, wafahamu, watu wakakaa muda 600 na kitu, wakaanza kupotea potea, wafahamu, wakaanza kusahau sahau, wakaanza kuingia katika ujinga ujinga, wakaanza tena kuingia katika upotefu, wafahamu, wakaanza tena kudhalilishana, mfahamu, mkubwa amuonea mdogo, mwenye nguvu amuonea mwenye dhaifu, wafahamu, ikawa vurugu vurugu, wafahamu, wanaume wakawa ndio wana nguvu zaidi, wanawake wakawa ni madhalili zaidi, bali alikuwa mwanamke ni aibu zaidi, mwanamke alikuwa ni aibu zaidi wakati huo, wafahamu, na alikuwa mwanamke ni kama nini, ni biashara ya dukani, kama kununua hivi, wafahamu. Na walikuwa wanawake wakirithiwa kinguvu nguvu, wafahamu, sio kurithi wao, mwanamke alikuwa harithi, wakirithiwa kinguvu nguvu, wafahamu. Hata babako amekufa, basi unamchukua wewe ule mke wa babako kama nguvu, madamu si mamako yeye kuzaa, madamu si mamako Atasoma katika Qur'an utaona, mafahamu, madamu si mamako kuzaa alokuzaa, unamuoa unachukua. Ila makasalafa, mafahamu, wala tankihu manakaha abaukum, ona usione tena wale waliooa wazee wenu. Ila makasalafa, yote yaliyopita huko nyuma ni maafu. Mafahamu, wana kazi hiyo, mafahamu, mtu akichukua mke wa babake.